Lakini naendelea kutoa wito kwa ugonjwa wa corona. Ndugu zangu, ugonjwa huu unaua. Ninawaomba Watanzania wote tuendelee kuchukua tahadhari. Tuendelee kuchukua tahadhari. Tumeambiwa ugonjwa huu umeshafika kwa majirani zetu. Ugonjwa huu unaua, ndugu zangu. Ni lazima Watanzania wote kila alipo tuchukue tahadhari ya ugonjwa huu, utatumaliza. Huo ndio wito wangu. Na kwa sababu tumezungumza mara nyingi kuhusu swala la mikusanyiko, na ndiyo maana waziri wa TAMISEMI jana amesema mashindano ya vijana wetu yaliyokuwa yamefanyika yote yamefungwa. Lakini nafahamu sehemu nyingine ambayo inakusanya watu wengi ni Mwenge. Na Mwenge ulitakiwa kuwashwa hivi karibuni kule Zanzibar ili uzunguke katika nchi nzima. Kwa mamlaka nilionayo, Mwenge mwaka huu hautakimbizwa mpaka hili swala la ugonjwa kama huu litakapokoma na litakapohakikisha kabisa kwamba halipo. Kwa sababu tukikimbiza Mwenge, na Mwenge unakusanya watu wengi, na inawezekana hata atakayeushika akakuta na corona, maana yake kila mkoa sasa utakuwa ni mwenge wa kuwasha amani na matumaini, ukageuka ukawa mwenge wa kuhatarisha maisha ya Watanzania. Kwa hiyo nimeamua, nimelifikiria leo hili usiku na nimezungumza na wenzangu, waziri mkuu pamoja na makamu wa rais. Kwa hiyo mwenge hatutauwasha, hautakimbizwa mpaka tuhakikishe tatizo la corona imeisha. Lakini zile hela zilizokuwa zimepangwa kwa ajili ya kukimbiza mwenge zipelekwe Wizara ya Afya kwa ajili ya maandalizi ya wagonjwa watakaopatikana na corona.